Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako tunakutana kila siku. Tukikutana na watu ambao wanashare na sisi vitu ambavyo walivipitia katika maisha yao. Sana ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Sasa leo niko na brother hapa ambaye yeye pia mkasa wake ni kuwa alikuwa kwenye mahusiano na jini mpaka wakaja wakazaa watoto wawili. Lakini baada hapo pia kuna tukio lingine kubwa zaidi ambalo lilikuwa linaendana na tukio kama la hivyo pia likaja kutokea. Kwa niko naye, tunazungumza naye na tutaangalia zaidi namna alivyokutana naye, vitu walivyokubaliana na maisha ambayo waliyaishi, lakini pia kama kuna madhara basi ni yapi ambayo waliyapata. Kwa niko naye na tunazungumza naye. Habari yako?
Safi, habari saizi?
Salama, kwema.
Kwema kwema.
Sasa kwanza kabisa ni mi ulivyonisimulia ile story kuhusiana na jini, uliniambia kwanza mlikuwa mnaishi Temeke, sijui
Temeke, mtaa Penda Moyo.
ilianzaje sasa mpaka siku ukakutana na huyo jini?
Hiyo nilikuwa natoka alfajiri kwenda msikitini. Kawaida yangu wanatoka saa 11 kwa sala ya alfajiri. Lakini sasa siku hiyo niliona kupambazuka umbele kwa bado ni saa 10 hapaja saa 10 ya usiku.
Ulikuwa hujajua muda au?
Nilikuwa sijajua muda kutokana na saa siku hiyo ilikuwa sina. Umeona? Nilipotoka kutokana na ule mbala mwezi nikaona kumepambazuka, kumbe ilikuwa bado pambazuka. Natoka nafika karibu ya msikitini ndo nakutana na huyo dada. Alinisimamisha na usiku wa manane ule nilikuwa na hofu, lakini aliniambia usiwe na hofu. Akaniambia sasa unaenda wapi? Nikamwambia naenda msikitini, na akaniambia kwamba nenda uwai. Ila
Kabla ya hapo nataka kwanza unielezee taratibu kabisa ni ulivyotoka pale nyumbani mpaka unakutana naye, mazingira pale yalikuwaje, labda alitokea wapi, kuna nini, kuna nini, kuna nini?
Mazingira mpaka natoka nyumbani, mazingira yalikuwa ni utulivu, kimya kabisa, na kawaida hata watu nakuja njiani sionani na watu. Na yule binti alitokea upande wa kulia kwangu ambaye kuna barabara hivi. Namuona anakuja, nimuona kachomoka anakuja, lakini alipoanzia sika akatokea sehemu gani sijajua, nimuona anakuja. Hofu ilinitanda, lakini kama hapa sina jinsi. Nikabiliane naye tu alipokuja saa kweli alipofika paka nisalimia salamu aleikum. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nawahi msikitini. Akaniambia nenda, lakini siku nyingine usirudie kutokea muda kama huo. Akaenda zake.
Kuna vitu vingine ambavyo alikuuliza?
Yeye aliniuliza tu kwamba unaenda wapi? Umeona? Nikamwambia naelekea msikitini. Akaniambia nenda, lakini usirudie siku nyingine namna hii. Basi. Nilipokwenda msikitini mimi, na msikitini kweli muda ule kufika sikukuta hata taa zilikuwa sijawashwa. Nikakuta kimya, nikaingia na mimi muda wa kusali ndani nikagafika sikusali tena. Nikawa nimejinamia na mawazo. Mara akaja imamu yule wa msikiti ule. Ndo akawasha taa. Mimi baada ya kuona mtu anawasha taa nikaguna. Akasema kuna mtu ndani, nikamwambia mimi hapa baba. Alikuwa anaitwa Mzee Kiliwale. Mbona umewahi namna hii? Sio sehemu, sio muda mzuri huo. Nikamwambia ndio hivyo baba. Baada ya kumaliza kusali nilimweleza kila kitu yule mzee.
Ulimueleza?
Nilimweleza kila kitu yule mzee. Akaniambia basi Mungu atakulinda. Nenda. Sasa niliporudi nyumbani nikaoga, nikatoka pale kwenda kazini kama kawaida. Na mimi nilitendo mpaka kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 9 niko kule mjini. Ile wasi nikaliondoa. Nilitegemea katikati kama kuna mabadiliko yangetokea, pengine kama kuna uzuri angenitoka katikati hapa. Lakini baada ya kuona muda ule umeenda nikaona na haliwezi kutokea tena.
Mpaka hapo ulikuwa umejua ni mtu wa kawaida au ni nani, ni jini?
Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu kwamba ile kitu sio cha kawaida. Ndio maana muda wote nilikuwa na hofu kuangalia ni muda nini kitanitokea nini. Lakini mpaka saa 10 natoka kule kazini nikaona eti hamna kitu.
Umetoa mawazo kwa hiyo.
Nikatoa ile wazo likaondoka. Lakini nilivyorudi nyumbani saa 1, saa 2, saa 3 namkuta mimi naingia ndani na yeye anaingia ndani.
Sijaelewa hapo. Yaani unaingiaje ndani na ndo anaingia, mliongozana na maana au?
Sasa yani mimi nimepanda barazani, naingia nyumba 6, naingia ndani. Yeye naona alikuwa nyuma yangu. Lakini unaingia nyumba yangu mimi sijui kama kuna mtu nyuma. Mpaka nafungua mlango pale naingia ndani. Nataka kurudisha mlango ndio naye sio anaingia ndani. Lakini sasa na mimi sikuwa na hofu ya kupiga kelele wala nini. Nikakuta narudisha mlango, nikamkaribisha ndani tukakaa.
Kwa nini ulikuwa na hofu?
Naona hao viumbe wanakuwa na mambo yao pengine. Umeona? Yaani mimi sikuwa na hofu, hata mimi hapa shangaa viumbe wana waajabu sana.
Basi nikakuta nimekaa. Ndo tunaanza story, ananiambia usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja kwako hapa kwa ajili ya kukupenda kizati.
Nakwambia hivyo.
Kukupenda kizati. Wala usiwe na wasiwasi. Na kama tutaenda vizuri, maisha yako yatabadilika. Mimi nilimueleza kitu moja. Unanipenda mimi kizati. Wewe kwani una mume? Akanijibu mimi sina mume. Akaniambia hofu ni kwako wewe, labda mkeo.
Yeye anakuuliza sasa.
Nikamwambia mimi na mimi sina. Nikajikuta natamka na mimi sina mke. Basi akaniambia nimekupenda kizati. Je, wewe unanipenda? Na mimi nikajikuta natamka naambia nakupenda. Lakini akaniambia ninavyokupenda mimi nataka tuwe pamoja na maisha yako yatabadilika. Ila nakupa sharti moja. Humu ndani asiingie mwanamke mwingine yote zaidi yangu mimi.
Amekwambia hivyo.
Asiingie mwanamke yote zaidi yangu mimi. Na mambo yako yatanyooka na roho safi. Sasa nikamueleza kitu kimoja. Uhusiano mimi na wewe tulipoanza humu ndani. Kwa sasa hivi kuna harufu hii ya mafuta manukato. Hapo ndani nje hapo wanaisikia. Watajua humu ndani kaingia mtu. Akaniambia swali niachie mimi. Wala usio na wasiwasi. Umeona? Sasa nikamuuliza vile vile, je, kwenye uhusiano wetu mimi na wewe utakuwa tuna kwanza tulipiga story ya kuliwezana, baadaye tukakuta tumeingia kwenye usingizi na mlango umefunga. Lakini tumelala mpaka asubuhi. Mimi nimekuja asubuhi nimeamka.
Sasa ulilala naye?
Nilala naye.
Ukuona yaani mpaka hapo pia ulikuwa hujagundua ni yeye ni nani?
Hapo nisha hisia zinakuja. Sasa nilikuwa na hofu kwamba unajua nilikuwa na hofu kwa sababu ya kujua, nikajua nikaona nikisema nani anaanza kunizuru. Kwa sababu mtu akutajia jini, jini anatia hofu. Nikajua asije akanizuru. Nitulie kwanza. Kwa sababu kuna kitu kanitamkia kwamba ananipenda kizati. Sasa nikisema nitamke kwa sababu nikumuuzi huyu atanijamfanyia jambo lolote baya. Ikabidi nivumilie hivyo. Basi tumelala. Na kulala kwenyewe mimi nilikuwa kama mangamu, lakini nikajikuta nimepitiwa na usingizi bila kujitambua. Mpaka asubuhi kulipopambazuka. Umeona? Nikaenda kuoga na yeye pale kurudi, naambia nataka niende kazini, ananiambia wewe nenda tu. Mimi nitakuta utanikuta hapa. Nikamuuliza, nitakukuta hapa gengeni utaenda? Ananiambia ndio nitaenda gengeni. Mimi nikatoa hela nikamwachia, akapokea ile hela. Nikaja ndani nikaenda kazini. Lakini kwenda kazini
Kabla ya hapo. Ina maana mpaka muda huo ulikuwa umekubaliana naye.
kwa maana hiyo mantikio nilikuwa nishakubaliana naye, lakini nilikuwa na hofu ya nini? Labda nikubaliane naye asije. Kwani ile picha kujua huyu kwamba ni jini ishaanza kunijia. Lakini hofu je, nikimuuzi asije akaniua. Nilimkubalia lakini. Umeona?
Kuna wakati hatujaanza kushuti, kuna muda ulikuwa uliniambia kwamba baadaye alikuja akakutamkia kama kukukumbusha, mimi ndio ule uliniona
Kule msikitini. Umeona? Aliniambia hivi kwamba mimi ndio leo niliona kule msikitini. Umeona?
hiyo asubuhi.
Hiyo asubuhi. Wala usio na hofu. Mimi ni nani, nimekuja kukupenda kizati. Umeona? Sasa basi nimwachia hela, mimi nilikwenda kazini.
Ulimpa hela?
Nitoa hela na akapokea. Lakini nilipokwenda kazini, hata ile kazi yenyewe watu nilikuwa naifanya ile, hata wao pale kazini walijua kwamba huyu mtu hayuko vizuri leo. Kwa hiyo mpaka saa 8 kwamba ruhusa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ile chakula nilichokuta pale nyumbani ase huwezi amini. Yaani chakula ni safi, kizuri, kina ladha ya kula nini, tangu siku hizo nilikuwa sijakula chakula kama hicho.
Ulikuja kula.
Alichoniandalia. Nimekula mwenyewe nikashukuru, nikaona hii kweli msosi. Akaniambia umeridhika? Nikamwambia nimeridhika. Akaniambia usiwe na wasiwasi. Na yule uzuri umezidi kuongezeka.
Anaonekana vizuri sasa hivi.
Anaonekana vizuri, yaani uzuri umeongezeka. Mpaka mimi mwenyewe nikasema kwamba hii inafaa kuwa TV yangu. Yaani mimi kutoka nje tena sitoki.
Uwe ndani tu.
Niwe ndani.
Unamwangalia tu.
Nimwangalia tu. Umeona hiyo? Basi bila kula msosi, kumaliza mpaka akaniambia nenda kaoge. Nikamwambia ngoja nichukue maji, akaniambia wewe nenda tukaoge. Kwenda kule mimi nikakuta maji.
Yakawa imefika.
Yamefika. Kwa hiyo maji nimeoga mimi.
Sasa huna wasiwasi tena.
Hapo sasa hofu inaanza kuondoka. Kwa sababu mambo nimeona sasa hofu inaanza kuondoka. Umeona, baada ya kuoga nikarudi ndani pale tukakaa tunapiga story. Sasa swala moja la kuniuliza ni swala moja hivi, akaniuliza, wewe unafahamu jana kwamba tulivyolala ulifanya tendo la ndoa na mimi? Nikaambia sema mimi najua niingia kwenye dimbwi la usingizi. Naambia tulifanya mimi na yeye tendo la ndoa.
Kwani uliota?
Niliota. Niliota. Lakini sasa wazo kusema mimi nafanya na huyu tendo alikuwa alikuwepo.
Lakini kaniambia ulifanya na mimi tendo la ndoa. Nikamwambia sema sawa vizuri. Sasa kaniambia sasa hivi hii ulivyo sasa ndio tunafanya live sasa.
Unamuona.
Huku tunaonana mimi na yeye kama mtu mke tunafanya live sasa. Nikamwambia sawa, haina taabu. Nikaanza kumkubalia. Lakini wazo bado linakuja. Nitafute mtu nimueleze, lakini bado picha inakuja sema huyu atajua. Akijua anaweza kunizoea, maana ajui pengine mambo yake yatoke nje. Basi nikawa navumilia. Na kweli mpaka siku baada ya siku mbili tatu akaniuliza. Nikamuuliza, wewe unaniambia asiingie mwanamke yeyote. Je, itawezekana vipi? Akaniambia je, itawezekana no wasiwasi na wewe Rukia hawezi kuja. Akamtaja mpaka msichana alikuwa na uhusiano naye mimi siku za nyuma. Yupo mbe msichana wangu.
Anaitwa nani?
Rukia. Naye kashamjua tayari. Kabla yeye sijamfahamisha wala kashamjua. Anaitwa Rukia. Umeona? Basi nikastuka mpaka Rukia anamjua. Kumbe mimi mpaka mimi nikajua nilikuwa sahihi, kumbe kutoa picha zake kutoeleza kwa watu wengine, angejua. Angekasirika, angenifanya mabaya. Kumbe nivumilie hivi. Kweli tukaendelea na uhusiano wetu. Lakini sasa moyoni nilikuwa bado najiuliza, uhusiano ndugu zangu utapofika mpaka lini wakija kujua? Lakini kabidi nivumilie tu. Basi bana muda akaniambia kwamba huyu binti ni mjamzito.
Nani?
Huyu mwanamke nilikuwa naye.
Ni mjamzito.
Akaniambia kwamba mjamzito.
Jina lake ni nani?
Shakina.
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 Sawa. Kabla hajakwambia yeye ni mjamzito, siku ya ambayo alikwambia sasa leo unataka tufanye live, siku hiyo mlishiriki?
Tushiriki.
Ukiwa unamuona kabisa hivi,
Kwa namuona kabisa hivi. Hadi
alikutoa hofu kwamba wakati mnafanya wewe usiwe na uoga, au tu wewe sababu ulikuwa umeshamjua sasa kama bana mimi sawa,
kwanza kitu cha kwanza tutumia ni kunitoa off. Na kunitoa off yake ni kwamba aliingia kwenye lugha ya maaba, ambaye lugha hiyo kama unaipata kwa mwanamke wa kawaida, asema mimi nasema kwa mwanamke wa kawaida ni ngumu kuipata. Alianzia mbali kimaaba, kuniliwaza, yani alijua kabisa nimliwaze, nimkumbatie ni awe hapa na akili zake zote ziwe hapa, mpaka nilipeleka hapo kwamba kama maneno mengi tu, mimi wewe ndo mume wangu, maneno ya kuniliwaza kila kitu, chochote nataka niambie, wala usiwe na wasiwasi na wewe. Ananiambia mpaka siku tulipokutana usiku wa manane msikitini, nilikuwa natoka safari na mimi nimegafilika vile kuchelewa, ndio nakurudi nyumbani, lakini kwa kuwa nilikuwa na ulinzi, hata wewe siku ulipokwenda msikitini ungetoka muda ule ungerudi, mimi nishakuwekea ulinzi,
usingedhurika kama kuna chochote kibaya kingetaka kutokea.
usingezulika. Usingezulika, nishakuwekea ulinzi. Na sasa hivi upo na mimi nishakuwekea ulinzi kwa aina yote, hutozulika. Kwa maneno mengi alivyoniwaza mpaka tuvingia kwenye ule uwanja ndani pale kujifunika shuka. Wafikiri mababu zetu wanasema kwamba, wanasema vijana sasa hivi hawajui ndo, lakini yule jini alichukulia kama enzi za zamani kwamba mtu anapokaa kitandani unataka umuandae mwanamume wako. Hii ndio alitumia mbinu zake kuniandaa na mpaka mimi wazo lote likatumbukia pale, na kumwangalia jinsi alivyo na kumuona jinsi alivyo, ana tango moja kwa kweli pale.
Yuko uchi.
Umeona? Kwa vitu vile mimi nika moja kwa moja dimbu langu likatumbukia pale, mambo ya nyuma yote niliyasahau. Na umeona? Sasa na kweli tufanye live
Zime au wiki silence.
mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi. Asubuhi pambazuka saa 11 alfajiri ile ilikuwa adhana inaita msikitini. Naisikia.
Sasa ngoja, mi bado sijamaliza pale wakati mnafanya kile kitu. Wanaua wanasema navyosikia, jini anaweza akajibadilisha kila kitu, lakini kuna vitu hawezi akajibadilisha, ikiwemo sijui miguu, sijui macho. Hiyo ni ilikuwa sasa ulikuwa unamuonaje au kumwangalia vizuri?
Mimi nilikuwa yani wazo, unajua ndio maana nakwambia alitumia mbinu nyingi kunilaghai mimi. Mungu kwa miguu mimi sikuwa na mpango nako. Umeona? Nilikuwa na mata sura na maziwa yake tu, kwa sababu maziwa yamesimama hivi.
Ah, yako vizuri.
Yako vizuri. Na mpaka hapa kiunoni shanga zilizovaa.
Na shanga kavaa.
Kitaalamu.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo na huku yeye miguuni aliwahi kujifunika shuka. Umeona? Jikiwa na shuka mpaka kwenye miguu. Kwa hiyo wazo lako wewe una nana wao unafikiri unafuta nao kuna vitu wanavyotumia kupumbaza wewe binadamu. Kwa mpaka kule unakuwa una. Hata kama ukiona hivi unaanza kwa kutumia vitu kama usione kama nani, ukaona kama ni miguu. Umeona? Ndio hivyo. Basi Tulilala mpaka asubuhi, tulilala mpaka asubuhi. Adhana nalia, akaniambia nenda kaoge. Nataka tena nichukue maji, ananiambia wewe nenda kaoge. Nakunywa maji na kuja ndoo safi, lakini ndoo hata muda inapotoka kule chooni mimi sijui nani anaiondoa.
Na uko naye pale.
Naambia kaoge, nakuta maji na ndoo safi. Nakuta sabuni, naoga. Lakini sasa natoka, ile ndoo hata mtu anaiondoa kule mimi sijui. Nakuja pale na kuchukua nguo navaa, na nguo zile zinanukia mafuta, harufu nzuri tu, safi.
Nguo zako.
Naambia nenda msikitini. Na yeye sasa ananiaga naenda msikitini.
Na yeye anaenda msikitini.
Tunatoka wote lakini tunafuatana. Tunafuatana mpaka pale kwa upande wa wanawake, mimi naingia upande wa kiume. Tunasali. Na muda kutoka tunafuatana hivi. Sasa mpaka nyumbani. Lakini sasa jambo la kushangaza mimi nakwenda naye. Akutokea muoni.
Namuona wewe tu.
Namuona mimi tunaingia mpaka ndani, lakini mtu mwingine kwa nini muuliza sema wewe niachie mimi tu. Lakini pale nje hawamuoni. Umeona? Tunaingia ndani, inaandaliwa chai, tunakunywa, tunamwaga naenda kazini. Sasa nilikuwa na mazoea yangu haya, naenda kazini, yani mpaka nikajengea jina kama hofu ikaondoka, akasema kabisa mimi mke wangu ni jini. Na kuna kitu kilikuwa kinaniumiza kuhusu watoto au ndugu zangu akija kuniuliza kwamba nataka sasa uoe itakuwaje? Na nafikiria kuoa sawa, na watoto je itakuwaje?
Ni kupata watoto.
Kupata watoto. Basi naenda, lakini sasa tulivyozoeana nika mimi kumbe hofu kaniondoka, mimi kumuogopa niko simuogopi sasa. Ila nachunga tu ya masharti. Nikiingia ndani namshika, mimi namkamata mke wangu, namkamata matako. Umeona? Kama tunaishi kama mke na mume.
Yuko vizuri.
Iko vizuri. Lakini sasa ikabidi sasa niingie kwa maswali kumuuliza. Namuuliza sasa mimi nikitaka mtoto itakuwaje? Ananiambia mtoto utapata. Hata mimi nataka mtoto nizae na wewe. Lakini huyu mtoto wewe hatakwenda kwenu.
Anakwambia hivyo.
Huyu mtoto atakwenda kwetu. Na hata wewe ukitaka siku kwenda kuangalia kwetu na kuruhusu twende. Basi kwa tunaishi hivyo tunaishi, lakini moyo nazidi kuumia, ila kutoa tendo hili dukuduku kulieleza kwa ndugu zangu na mimi nakuwa na hofu. Siwezi kulieleza. Basi tunaenda hivi tunaishi na kweli mambo yangu mimi yakaanza kubadilika. Kazini nikienda kidogo tu naongeza mshahara hivi, mambo yanabadilika. Ila sasa kitu kimoja na kwa binadamu kwenda kuna vitu vinakuja mtihani. Wasichana wazuri ni wa mtaani kwa naangalia tu hata habari tu safi. Yaani unaogopa hata kuwasimamisha. Kwa sababu najua yuko mwenye mali kwa ananiona hapa nilipo. Basi nilikuwa naenda kazini narudi, naenda kazini narudi. Yule binti ndo nikaja kukwambia kwamba amekanieleza kwamba ni mja mzito.
Akakwambia
Mja mzito. Uja uzito wake tukakaa. Akaniambia sasa karibu miezi 9 nakaribia. Sasa tunataka twende nikajifungulie nyumbani.
aende kwao.
Nikajifungulie nyumbani. Sasa nikamuuliza huko nyumbani wapi? Ndio akanieleza usiwe na wasiwasi. Na silisa kumuelezea tunaenda kwetu chini ya bahari.
Akakwambia chini ya bahari.
Chini ya bahari. Na mimi natoka ukoo wa Subiani. Ukoo wa Subiani maana tumechanganyika Waarabu na Wasomali, ni watu matajiri matajiri chini huko, wazazi wangu ni watu matajiri matajiri. Kwa hiyo sina wasiwasi. Nikamwambia sasa mimi nitafikaje huko? Akaniambia wewe twende tu, wala usio na wasiwasi, utafika tu. Basi akaniambia siku inabidi tutoke hapa siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Kabla ya sala ya saa 7. Sala tu tukute kule. Kweli? Akaniambia mimi nikaoge, nikaenda kuoga, na yeye akaenda kuoga. Tukavaa nguo zetu vizuri. Kweli? Tukatoka, akaniambia twende zetu, tukatoka pale mpaka kituo, tukapanda gari mpaka Posta. Posta pale tukaelekea kidogo hivi tukakuta kama tumefika mara. Mimi sijui kama tumeshafika kule chini.
Mkajikuta tu.
Tumefika kule chini ya bahari. Na kweli nikakuta mji umejengeka. Wapo ndugu zake kule wapo kubwa.
Palikuwa panaonesha hapa ni chini ya bahari, yaani unaona maji hivi hivi.
Kwa mimi sikuona. Ile kwenda kusikia kule chini jinsi mji ulivyo. Na yeye mwenyewe ananiambia hapa ni chini ya bahari. Nikamuuliza tumepitia wapi? Akasema wewe tulia, uko na mimi usiniulize maswali kama haya. Wewe tulia nitakufahamisha baadaye.